Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji. Najua ameondoka kwa sababu ya majukumu kwa ajili yetu kufanya uwepo wetu uwe mzuri, lakini salamu zangu zitafika kwake. Asante sana mchungaji Sikawa, barikiwe. Si wengi wanatupa nafasi kama hii, lakini yeye ni kati ya wale wachache pamoja na kanisa. Wewe kushukuru wewe mtu wa Mungu uliyekuja, umeacha shughuli zako, umeacha usingizi mzuri, umeacha kujipumzisha, ukaja ili uweze kutusikiliza. Tunacho ambacho Mungu ametupa kwa ajili yako. Mengine labda unajua hata vizuri zaidi kuliko sisi, si ndio eh? Mengine unajua vizuri kuliko hata sisi. Lakini basi tutafakari kwa pamoja habari za mpendwa mbarikiwa anaitwa Roho Mtakatifu. Wote tuseme Roho Mtakatifu. Kanisa zima, Roho Mtakatifu. Asante, tunakupenda Roho Mtakatifu. Kanisa zima tunakupenda Roho Mtakatifu, kwamba hata kama ulikuwa hujui habari zake na humpendi au hujamjua, kwa sababu umfahamu. Mtu usiyemjua huwezi kumpenda, si ndio? Basi leo tutakueleza habari zake na utasema kwa nini sikujua haya toka zamani? Mbona ni mtu mzuri hivi? Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tusome neno la Mungu kama nitaweza hapa, maana mwanga wangu si rafiki sana. Si kwa sababu ya uzee, ni kweli mimi ni mzee, miaka 70 ni muda mrefu, si ndio eh? Nikiuliza walio na miaka 70 hapa, nafikiri sitaona kidole hata kimoja. Wangapi wana miaka 70 hapa au waliozidi 70? Kwa hiyo basi kumbe mnisikilize, naweza nikawa na ushauri wa kuwapa watoto wangu, wadogo zangu, wajukuu zangu na vilembwe vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliokoka miaka kadhaa nyuma, ni muda kidogo sasa, na tangu wakati huo Mungu amekuwa akinisaidia, amekuwa akinipigania. Na niliwaeleza mara ya mwisho hapa nilipokuwepo jinsi ambavyo Mungu alinipa kazi ambayo niliipenda kwa maisha yote ya miaka ile 42 ambayo nilifanya kazi. Niliipenda, nilipitia hatari nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawajawahi kusikia hiyo sehemu? Nirudie. Inanisaidia kwa sababu naamua ninachotaka kufanya, kwa sababu sioni kama kuna vidole au hakuna. Haleluya. Lakini Mungu huyu mwema aliponiokoa mwaka ule na wakaniringishia kwamba kuna kazi ambazo baba kama angesoma angeweza kuzifanya, basi Mungu akahakikisha nazifanya hizo kuwafumba vinywa vyao. Haleluya. Ni vizuri kumwamini Mungu na kumuishia Mungu. Yeye anatujua, anajua maisha yetu kuliko tunavyojijua wenyewe. Haleluya. Ilikuwa imechaguliwa na Mungu akanipatia, lakini ikawa na changamoto ambazo zilikuwepo kubwa sana, lakini Mungu akanipitisha katika hizo zote. Haleluya. Tunazungumza, haleluya. Nataka tuzungumze habari za Roho Mtakatifu. Sahau habari zangu. Haleluya. Sijatoka hizi kilomita 65, 64 kuja hapa kwa ajili ya kuwaeleza habari zangu. Mnisahau mimi, sahau mambo ya kwangu na ya kijijini kwangu na ya kabila langu, lakini yafahamu haya ninayoenda kuzungumza kuhusu mbarikiwa Roho Mtakatifu. Amen. Katika Yohana sura ya 4, wapiga picha, sina njia isipokuwa kuwasha mwanga kwa ajili ya kuona, sina njia nyingine. Haleluya. Yohana sura ya 4 na mstari, najua nimeambiwa nisiwashe tochi, lakini kama huoni utasoma nini? Ha? Wapiga picha, hii ni rafiki.
Ni ngumu kidogo. Haleluya. Yohana sura ya 4 mstari wa 13 na 14. Baba Mungu, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Bwana, nikiyatafakari maneno yako na kuwa mwenye hekima na busara kuliko wakufunzi wangu wote. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa taa ya neno lako ninaongozwa njia zangu. Karibu Bwana, sema nasi sasa kwa maneno haya tunayoenda kuyatafakari kuhusu mbarikiwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Yohana 4:13 anasema hivi: Yesu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Ndio hayo maji ambayo tunayazungumzia leo. Aha, asante. Haya maji tunayoyazungumzia yalielezwa vizuri katika Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39. Yesu katika ile siku ya sikukuu akasimama katikati yao akasema maneno yafuatayo: haya kila aonaye kiu, haya kila aonaye kiu. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu, maji, mwenye kiu, anazungumza haya. Kwa hiyo hapa kuna sehemu ambayo ni ya kwako wewe au ya kwangu mimi msomaji na anayelitafakari neno la Mungu. Napashwa niwe na kiu nimpate Roho Mtakatifu. Lakini ni vizuri na muhimu kujua huyu Roho Mtakatifu ni nani. Haleluya. Roho Mtakatifu, Mungu wetu wa Kristo, tunamwabudu katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ametajwa watatu, lakini si kwamba ni mdogo. Na Wakristo wengi tumemfahamu Roho Mtakatifu kama nguvu fulani tu, lakini hatujamjua kama anavyostahili kufahamika. Yeye ni mtu kabisa, ana hisia. Kwa kusema mtu, siseme mtu kama mimi na wewe, hapana. Nasema ni mtu kwamba ni ana hisia, anaudhika, anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Kwa hiyo yeye sio upepo, amewahi kuonekana kama upepo. Yeye sio ndege, amewahi kuonekana akishuka juu ya Yesu kama njiwa, lakini yeye sio ndege. Bwana Yesu asifiwe. Yeye sio maji, lakini ni kama maji, anaitwa hapa maji yanayoondoa kiu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtuwie radhi mnaotutazama kutoka mbali, mazingira yetu ndio yanayotufanya tuwe namna hii. Sio kila mahali inakuaga hivi. Hata hivi tunambariki Mungu na asante kwa wewe kutuvumilia. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametajwa wa kwanza kwanza kabisa kulinganisha na zile nafsi zingine tatu za Mungu. Maana Mungu wetu mmoja tu, ni mmoja tu, sio miungu mitatu, lakini anajidhihirisha katika nafsi tatu. Na kuanzia mwanzo kabisa, yeye katajwa mwanzo mwanzo tu. Maana pale Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili tu pale tayari tunamwona Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuwa akitumika na akifanya kazi vizuri katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe, katika watu kadhaa, lakini hakuonekana kama ilivyo katika zama zetu. Zama zetu ni nzuri zaidi, na sisi tunapaswa tuzitumie hizi zama zetu kama wakati wa kuweza kumfaidi zaidi Roho Mtakatifu kuliko hata mababu zetu katika Agano la Kale. Kwa nini? Maana ameandikwa ya kwamba siku za mwisho, ambazo tayari tuko ndani ya hizo siku sisi, siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili.
Tofauti na kule nyuma ambapo alikuwa anaonekana kwa watu fulani fulani tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaahidiwa kwa ajili yetu. Lakini huyu Roho Mtakatifu ana faida gani? Maana kama hujajua faida yake hautaweza kumtumia. Ndio sababu katika makanisa mengi ya siku hizi ya Kikristo haonekani kuwekewa msisitizo ule ambao anastahili. Kusema ukweli, Roho Mtakatifu ndiye Bwana wa kanisa. Haleluya. Mwenye mali sasa hivi ni Roho Mtakatifu. Kuna wakati Yesu Kristo alikuwepo hapa duniani, kafanya kazi yake vizuri kwa miaka 3.5, baadaye akaondoka akasema ni vizuri mimi niondoke nimwachie mwingine ambaye atakuwa vizuri zaidi kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mkuu zaidi ya mimi, lakini atafanya kazi nzuri zaidi ya mimi kwa jinsi alivyo yeye. Haleluya. Umewahi kujiuliza na kushangaa hivi ni kwa nini Yesu Kristo aseme ni vizuri zaidi? Au tuyasome hayo maneno katika Yohana sura ya 16, Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yohana 16 mstari wa 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi atakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Atakapokuja, mstari wa 13, huyo Roho wa kweli ataongoza watu kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni muhimu, ni vizuri zaidi mimi niondoke. Kwa hiyo ukafika huo wakati Yesu Kristo akaondoka na akawaambia, baada ya siku chache mtajazwa Roho Mtakatifu, atakuja yule niliyewaahidi, ambaye nimewaambia kwamba ni ahadi ya Baba, ya ahadi inayotoka kwa Baba, na yeye atakuja baada ya siku hizi chache. Kwa kweli ilikuwa baada ya siku 10 tu kutoka maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na wale wengine ambao wanasema kwamba huyo mtu ambaye angekuja ni mtume ambaye angekuja. Kwa hiyo wakapotosha pale wakasema ni mtu fulani. Hapana, sio mtu. Yesu akaeleza vizuri, Yohana 14 mstari wa 17 akaeleza vizuri pale akasema ndiye Roho wa kweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumoni. Kwa kawaida watu hawaonagi roho jamani, wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu, kwa kawaida mtu yeyote anayekuja kwa Yesu Kristo anaye Roho Mtakatifu kwa sehemu, lakini kujaa ile kufurika ambayo Yesu anazungumzia hapa, mito ya maji kububujika ndani yake, ambayo kila mmoja wetu atabubujika leo. Wangapi wanatarajia? Si wengi, lakini hata huo mkono mmoja au miwili. Wangapi wanatarajia? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini akishakuja kwa kiwango hicho, sasa hiyo ndio hiyo tunaita kujazwa Roho Mtakatifu, ambapo ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambayo wengi wakidharau hiyo, makanisa mengi yakidharau hiyo, yamepata hasara kubwa. Na sitarajii kanisa la Pefa, ni Pefa Inoni, haleluya, halitaingia katika mkondo huo, lakini ni ule mkondo mwingine wa kumtafuta na kuwa na kiu naye na kumjaa. Haleluya. Naenda kujaa kanisa la Inoni linaenda kujaa Roho Mtakatifu na kufurika na kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale wengine wao wamekuwa wanadharau au wanaweka pembeni au wanasema Roho Mtakatifu amekoma. Hapana, Roho Mtakatifu yuko kwa nguvu tu, maana bado wakati wake wa kuchukuliwa kutoka duniani haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Utafika wakati ule ambapo tunapisha himaya nyingine ambayo inaenda kutawala, na ole wako utakayeachwa ili kuingia katika ile himaya. Lakini sisi wala wewe haupo katika hao. Haleluya. Wewe upo katika wale ambao wanaenda na Roho Mtakatifu, wanafurika na Roho Mtakatifu, they flow in the Spirit. Na ukifika wakati basi, Lakini kwa nini Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu? Umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo au faida za kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamwona Yesu ambaye ni Mungu katika mwili tangu milele yote, hakuanza kazi mpaka alipobatizwa na Roho Mtakatifu wapi? Pale Yordani. Na kwa miaka 3.5, wakati huo ana miaka 30 tu, na kwa miaka 3.5 alimtumia au Roho Mtakatifu alitumika pamoja naye kwa nguvu nyingi. Akawafundisha wanafunzi, na wakati akiwaaga, Bwana Yesu asifiwe, wakati akiwaaga akawaambia hivi, msitoke Yerusalemu, kaeni humu humu, kwa sababu Baba ameahidi kuwapa kitu. Ameahidi, kuna ahadi yake ambayo ameitoa, nayo ni Roho Mtakatifu kujaa juu yenu, kama ilivyokuwa imetangulia siku nyingi kusemwa katika Agano la Kale. Lakini akawaambia, mimi ninapoondoka sasa, ngojeeni hapa hapa. Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8. Tuanze pale wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Kwa hiyo Yesu ni siku ya mwisho hapa, anajitayarisha kupaa kwenda mbinguni, anawaambia wasitoke Yerusalemu bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu mimi Yesu, ya kwamba Yohana kweli aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakasema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Mstari wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mstari wa 8, Matendo 1 mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wapendwa, tujue katika mambo ambayo ni mapigo ya moyo wa Mungu ni wanadamu waokoke, wanadamu waje kwa Mungu, wanadamu wamgeukie Mungu, wenye dhambi watoke kwenye dhambi zao, wageuzwe maisha yao, wafanane na watu wa kanisa la Ainoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa namna hiyo akawaambia, lakini na haraka nilizo nazo kwamba wanadamu waokoke, wanadamu wamgeukie Mungu, wanadamu waje waende mbinguni, lakini nyinyi nimekaa na nyinyi miaka 3.5, hamko tayari kwenda. Ngojeeni, kuna kitu cha muhimu sana lazima mkipate. Wapendwa, hapa duniani tulipo kuna adui mmoja anaitwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Adui huyu ni malaika aliyeasi, mkuu wa malaika wa zamani huko aliyeasi, ambaye Mungu alimtengeneza kwa ufundi mkubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndio alikuwa ni kiongozi wa sifa za kumsifu Mungu. Na unajua kwamba chakula cha Mungu ni sifa za watu wake. Haleluya. Kwa hiyo sifa ni kitu cha maana kiasi kwamba mnaposifu nyinyi, hatumi malaika kuja kuchukua hizi sifa kumpelekea. Haleluya. Anakuja mwenyewe kuzichukua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usizembee, mtu wa Mungu, wakati ni wakati wa sifa. Imba kama hutaimba tena. Niliwahi kusikia mahali fulani wakasema hivi, ukitaka kuona mahali watu wanasifu nenda Meru. Sasa nataka na nyinyi Ainoni msiwe nyuma katika hiyo. Haleluya. Ukisikia Mungu muumba mbingu na nchi anasifiwa, hebu ingia kwa nguvu zote, hebu ingia na kumsifu, maana hapo anakuja kuzichukua mwenyewe. Haleluya. Na hiyo ni tangu milele yote ilikuwa hivyo, ni sifa ndiyo chakula chake, anakaa katikati ya sifa za watu wake. Kwa hiyo akamuumba huyu ambaye alikuwa amsifu na kumtukuza, akamwekea na vifaa mapiano yenu haya na nini yote ndani yake vimeumbwa ndani yake, anavyo vyote mpaka leo Mungu hajavitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vijana wetu saa nyingine wanaenda kule duniani kwenda kucheki hivi wanachezaje mziki ili na sisi tujue. Hapana, msiende kule.
Tunaye Roho Mtakatifu. Sema tunaye Roho Mtakatifu. Yeye atakupa nyimbo nzuri ambazo hata shetani hafui dafu. Haleluya. Yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nirudi pale niliposema, nilipomuintroduce katika topic hii ya Roho Mtakatifu. Yuko adui ambaye sisi tuko katika dunia ambapo yeye ndiye anayetawala. Haleluya. Na akiwepo hapa anahakikisha amesha hapa akasema hakuna Mkristo wa kwenda mbinguni. Sasa Ainoni wanasema shetani hapo hujapata kitu hapa kwetu. Wote tunaenda. Haleluya. Au nimekosea? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaenda mbinguni. Lakini yuko miaka karibu 6,000 akiwa anawajaribu wanadamu kwa mafanikio makubwa. Amefanikiwa kwa mafanikio makubwa. Kumbuka kwa mfano wakati wa Nuhu, ni wangapi walipona? Ni mtu mmoja tu na familia yake. Dunia nzima kwa mamilioni yake ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na kibaya kiasi kwamba hata mzazi wake huyu Nuhu, babu yake alikufa mwaka ule wa gharika. Nani ajuae? Ina maana kwamba ni siku ile ile ya gharika au ni nini? Hatujaambiwa. Lakini ni mwaka ule wa gharika babu wa Nuhu alipokufa. Yamkini wakati mtoto mjukuu anaranda lile safina na kulitengeneza na kusema Mungu hakumsikiliza mjukuu wake, labda haijaandikwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inawezekana pia ni maana alikufa mwaka ule ule wa gharika. Kasome Biblia yako utakuta alikufa akiwa na miaka 969, manake miaka 369 tangu Nuhu alipozaliwa, tangu Nuhu alipoanza kujenga ile safina. Maana alianza akiwa na miaka 600. Sorry. Kuna kitu hapo nimevuruga kidogo. Lakini wewe rudi kule soma, utapata hicho ninachotaka kukwambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile miaka 120 yule mzee hakumsikiliza mjukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo akaweza kubeba, kabeba mpaka yule alikuwa anamsikiliza Mungu anamwambia mzee huyu, mzee sasa, Mungu ataletaje gharika? Miaka yote tumeishi, umezaliwa na kuona mpaka hapa umefikia, mpaka akaingia kwenye gharika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Huyu ndiye ambaye ana asili ya mbinguni, ya Mungu kabisa. Ndio huyu anaweza akatupitisha katikati ya njia hizi ambazo shetani amevuruga vuruga na nini. Yeye Roho Mtakatifu anajua jinsi ya kukupitisha. Ndio sababu Yesu akakwambia ngojea ujazwe Roho Mtakatifu. Usiende kuhubiri kabla ya kujaa Roho Mtakatifu. Maana ukishajaa Roho Mtakatifu unapata nguvu, kufuatana na ile andiko la Matendo 1 mstari wa 8. Mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini nguvu iko ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo faida za ujazo wa Roho Mtakatifu, huyu ndiye atakayekupitisha katika ulimwengu ambao shetani na uovu wake na hasira yake alionayo na wanadamu na kuwajaribu wanadamu, lakini wewe utapita kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa mambo makubwa na mambo madogo. Haleluya. Ehe, unamhitaji kwa mambo saa nyingine hata jinsi ya kuchagua gauni la kuvaa. Gauni la kuvaa, sina akili yangu. Unanisikia? Hata gauni la kuvaa, hata chakula cha kupika. Bwana Yesu asifiwe. Hata rafiki wa kuwa na urafiki naye. Mambo ambayo unaweza ukatumia akili yako, si ndio eh? Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa mambo madogo, kwa mambo makubwa. Mpende Roho Mtakatifu, mfanye rafiki yako wa karibu ambaye yeye ataweza kukusaidia na anaweza, amejitayarisha tayari kwa kutupeleka mbinguni. Yesu akasema ni vizuri mimi niondoke yeye aje, kwa sababu akija atakuwa duniani kote kwa wakati huu mmoja. Wakati Yesu angekuwepo yeye angekuwa Ainoni, wakati huo sisi kule mjini hatumuoni, wala Mwanza hawamuoni, wala Dodoma hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuwa Ainoni, wakati huo yuko Arusha, yuko Mwanza, yuko ulimwengu mzima kwa wakati huu mmoja, maana yeye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Yesu ametuambia tumpate huyu Roho Mtakatifu kwa njia ya maji. Watu wana kiu. Akamwambia yule mwanamke Msamaria, umekuja kuchota maji? Ndio. Siku nyingine utakuja tena kuchota.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinywa yale ninayokupa mimi, milele hutakuwa na kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Inoni, kunywa maji ya Roho Mtakatifu, kunywa maji ambaye ni Roho Mtakatifu, hutakuwa na kiu tena ya kutafuta dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hutahitaji kwenda duniani ukaangalie jinsi wanavyokunja nguo na kufanya inakuwa kama unatoka pale unatembea ni kama kuku aliyenyeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Nisiseme ule useme mwingine, mara nyingine huwa nautumia, kwa leo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hii kila anayekutazama, maana ukiwa kama kuku aliyenyeshewa, basi anaona kila kitu, unaona, na unamjaribu yule mtu. Lakini wewe umekunywa maji ya rohoni, unavaa nguo ambayo Roho Mtakatifu kakushauri. Roho Mtakatifu kakushauri jinsi ya kunyoa nywele. Sasa mzee wewe sasa unatuletea mambo ya ndio. Bwana Yesu asifiwe. Niliwauliza kina mama nikasema kuna nguo inaitwa nguva. Kuna nguo ambayo gauni ambalo akivaa linaitwa nguva. Ha? Hata Inoni wanajua ambayo ukivaa ukamweka nguva pembeni pale wewe na yeye ni kama kitu kile kile. Si ndio? Unafikiri ni mtindo wa kutoka kwa Roho Mtakatifu? Utamuuliza sasa siku ile utakapopata lile gauni, na utamuuliza Roho Mtakatifu, utamwambia Asante. Katika Luka sura ya 11 na mstari wa 13 anazungumza kitu kama hiki. Luka 11 mstari wa 13 anatuonyesha hapa kwamba kuna ahadi kabisa ya kwamba ni yupi kwenu, mstari wa 11, Yohana 11:11, ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Anasema katika haya yote ni kwamba kile ambacho mtoto atamwomba baba yake, na baba ni mtu mbaya, wanadamu ni watu wabaya. Wewe si unajua, si una hakika kwamba wanadamu ni watu wabaya? Hata wewe mwenyewe unajijua. Japo shida ni kwamba nyani hajioni, si ndio eh? Kwa hiyo unaweza ukafikiri ni mzuri, si pale nilifanya hili zuri, nimefanya lile zuri. Unasahau yale mengi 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 sana ambayo ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wabaya, lakini katika uovu na ubaya wetu wote, mtoto akiomba mkate unampa mkate, akiomba samaki haumpi nyoka au nge, akiomba yai unampa yai. Anasema hivi, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Ina maana hivi, naomba ndani ya moyo wako sasa, ondoa ile notion kwamba mimi nitatoka hapa bila Roho Mtakatifu endapo utamuomba Mungu Baba. La sivyo unamfanya Baba yetu ni mbaya kuliko sisi wanadamu. Pisha mbali kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe. Usiweke katika wala isiingie kwa namna yoyote hata chembe ndogo ya kufikiri kwamba Mungu atakunyima Roho Mtakatifu ukimwomba. Haleluya. Isiingie kabisa katika moyo wako, isiingie katika akili zako za kibinadamu ya kwamba Baba anaweza akakunyima, akakucheleweshea, akachelewa kukupa Roho Mtakatifu. Ana hamu yeye Mungu Baba akupe Roho Mtakatifu ukimuomba. Haleluya. Kwa hiyo kilichopo ni wewe kwanza anza na kiu, mtamani Roho Mtakatifu. Haleluya. Mpende Roho Mtakatifu. Mfurahie Roho Mtakatifu. Mombe Roho Mtakatifu. Muwe na kiu Roho Mtakatifu. Nina kiu na wewe Roho Mtakatifu. Yeye ni rafiki anayetaka kuja pembeni yako kukusaidia. Ndiyo kazi aliyotumwa kutoka mbinguni. Na tangu siku ya Pentekoste amekuwa akishuka. Alishuka siku ya Pentekoste na hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yupo, ni wewe umtake, ni wewe uwe na kiu naye, ni wewe umfurahie Roho Mtakatifu. Haleluya. Makofi kwa Roho Mtakatifu kwa kumpenda. Makofi, makofi kwa Roho Mtakatifu. Vigelegele vya kumshangilia Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Roho Mtakatifu nakupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafadhali sana tuwe na hamu hii ya kumpata Roho Mtakatifu na tumtarajie kwamba yeye atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ili uweze kuwa mwongoza wengi kutenda haki. Haleluya. Anayeongoza wengi kutenda haki, ni muhimu mpate Roho Mtakatifu. Maana atakupa hekima na busara na maarifa. Binti yangu leo alikuwa na mjukuu wangu alikuwa ananiuliza leo, babu, leo sijakuona leo ukiwashuhudia watu, kwa sababu ananifahamu. Sitakuuliza uniongoze mahali tukimaliza nikakuacha, kwa sababu ni mara ya mwisho mimi kukuona labda, na itakapotokea mara nyingine tutaonana mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, na nitamkukuta wewe unaelekezwa kwenda jehanamu ya moto kwa sababu hukujua njia ya kwenda mbinguni. Kwa sababu mimi niliyejua njia ya mbinguni sikukuuliza. Mungu aliponikutanisha na wewe katika kukuuliza kunipa maelekezi, sikukuuliza habari za mbinguni. Haleluya. Watu unaopishana nao, hebu waweke katika maombi ya kimya kimya. Mungu Baba, nimsaidieje? Nina neno gani? Ni neno gani unataka kumsaidia mtu huyu? Lakini kuna wakati Roho Mtakatifu atasema huyu hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni topic ya dada yangu katika Hapa leo katika huu mkutano tutakao kuwa nao, lakini sehemu zingine anazungumziaga juu ya wana wa majitu. Sasa mwana wa majitu hata kaa aokoke, kufuatana na dada Glory Mina, hata kaa aokoke. Kwa mtu kama huyo Roho Mtakatifu hawezi kufanya upoteze muda wa maana, utaenda kwa mtu yule mwingine ambaye amemkusudia. Haleluya. Kwa hiyo nikamwambia leo, sehemu zingine Mungu alisema hawa usiwaambie, achana nao. Roho Mtakatifu akakataza watu kuhubiri kule Asia Minor. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutamweza adui yetu kwa akili zetu wala kwa uzoefu wa miaka yetu tulionayo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ana maelfu ya miaka akivuruga utaratibu mzuri wa Mungu wetu na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mbinguni alishawishi 1/3 ya malaika, malaika wakuu wakubwa, akawashawishi wakamwasi Mungu. Kwa hiyo tusitarajie kumshinda kwa uwezo wetu. Haleluya. Yesu amewaambia, akijua hilo akawasisitizia wasiondoke kuhubiri bila nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijazwa Roho Mtakatifu tutamshinda shetani, maana Mungu yuko ndani yetu. Haleluya. Na tutavuna wengi. Sisi bila Roho Mtakatifu tunaweza tukalinganishwa na jangwa. Najua jangwa ni mahali ambapo ni udongo tu umejaa mchanga na nini, mkavu, hakuna mmea hata mmoja. Hakuna uwezekano wa kuzaa chakula chochote pale. Kwa nini? Ni jangwa. Na maisha ya Wakristo wengi yamekuwa jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ahadi ya Roho Mtakatifu kuweza kuligeuza jangwa kuwa shamba linalozaa sana. Natamani wewe ambaye ukiangalia katika maisha yako unaona ni ukame, badala ya Mungu kujipatia utukufu umekuwa wewe ni sababu ya watu kuanguka. Watu wakikutizama wanaanguka na nini? Yaani kwako wewe maisha yako ni jangwa. Habari njema ni kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye yuko tayari kujaa ndani ya yule aliye na kiu naye. Haleluya. Na anaweza akageuza shamba lako ile ambalo limekuwa ni jangwa likawa shamba linalozaa. Hata kama ni shamba linalozaa, ana uwezo wa kuligeuza kuwa msitu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya sura ya 32 mstari wa 13. Twende mstari wa 15. Isaya 32:15. Wewe ambaye shamba lako limekuwa jangwa, ni kame, hakuna mazao yoyote ambayo umekuwa unamzalia Mungu. Nakumbuka Mungu amesema, Yesu amesema kwamba nyinyi, mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Kila tawi ndani yangu lizalo hutengenezwa ili lizidi kuzaa, lile lisilozaa hukatwa. Kama huzai mpendwa, kama badala ya kuzaa unafanya kuwa wewe ni sababu ya watu kuanguka, uko hatarini kukatwa. Unakatwa, unatupwa.
Nashukuru kwa sababu umekuja kulipa deni la dhambi, na ninakukaribisha leo moyoni mwangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima kule mbinguni. Asante Bwana Yesu, umeniokoa. Maana umesema ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Katika jina la Yesu, amen. Sasa umekuwa mwana wa Mungu, umekuwa mwana wa Mungu, wewe ni chombo cha Mungu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwili wako ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Yeye yuko amekuvuta kwa Mungu, lakini sasa anataka aingie ndani ya maisha yako, afurike ndani yako. Na Mungu ameahidi katika Luka 1:11, 11 mpaka 13 tumesoma kwa pamoja, ambapo amesema nyinyi mlio wabovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba atawapa Roho Mtakatifu wao wamwombao. Nasi tunaenda sasa kumwomba. Hebu twende mbele za Mungu pamoja na mimi kwa maneno haya. Sema, Mungu Baba, nakushukuru kwa Roho Mtakatifu ambaye umemtoa kwa ajili ya wakuaminio. Nami nina kiu Roho Mtakatifu ajae maishani mwangu. Na kuomba Baba unijaze Roho Mtakatifu. Najua unanipa Roho Mtakatifu sasa. Ninakushukuru kwa Roho Mtakatifu. Ninampokea Roho Mtakatifu. Na kushukuru Mungu Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu maishani mwangu, karibu maishani mwangu, unibadilishe nifanane na kile unachotaka. Wewe utawale maisha yangu. Asante Roho Mtakatifu. Endelea kuomba kwa maneno hayo na mengine ambayo Roho Mtakatifu atakupa. Wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Kama ukiona lugha inakuwa nzito, Kiswahili kimekuwa kizito au lugha nyingine yoyote, basi nena, nena kwa ile lugha atakayokupa Roho Mtakatifu. Yuko hapa tayari kujaa. Mase kereke pepera ratotoro koraka pare la balala rekele balala renda katiara la baba rakota kira kota la baba rina barada rakolobora la baba neki sakara la baba rakotolobora na mariranda sere deketika. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Watu wako wanakuhitaji Roho Mtakatifu. Na kushukuru Roho Mtakatifu, maana na wewe unatamani kujaa katika maisha yao, ili umtukuze Yesu Kristo, ili uweze kumtukuza Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kwa Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu. Ora palabara na baba radaka sakara la baba rapata radaka sakara kapara la baba. Nena, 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 usinyamaze wala usiombe kimoyomoyo. Toa sauti, tamka, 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 tamka. Wote walisikika wakinena kwa lugha, maana walitamka maneno yanayosikika. Kwa hiyo na wewe tamka, usione aibu, zungumza, sema yale anayokujalia Roho Mtakatifu. Maana unaponena kwa lugha ni lugha ya kukuimarisha wewe kiroho. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anakuimarisha, anakujenga wewe ndani yako, anaijenga imani yako, inaongezeka imani yako kadri unavyonena kwa lugha. Mwamba sere lebebe barandara la barana baba rakatatara la barana baralaba. Yaseme hayo maneno, yaseme hayo maneno kadri anavyokupatia Roho Mtakatifu. Sema hiyo lugha, zungumza hiyo lugha.
Repe la baranata rada kasiarakata ta rakorokopola bariranda serediketene dakare kapala marerana mala nariarorondo lobora la baba rapotoro lobola la ruranama neki sakore kepela bara. Ukianza kunena, nena mara nyingi zaidi, nena mara kwa mara, nena kwa muda mrefu, maana hii itakujenga, itakujenga, itakuimarisha, itakufikisha mahali ambapo mishale ya adui haitapata pa kupita, maana wewe una nguvu. Oh, imani yako imejengeka, ina uwezo wa kupokea vitu vikubwa. Mungu anavyo vingi kwa ajili yetu wapendwa, tunashindwa kuvipokea maana hatuneni kwa lugha ili imani yetu iweze kujengwa na tuweze kuwa na imani kubwa ya kupokea vile ambavyo Mungu ametukusudia. Hebu nena kwa lugha, nena, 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 nena pale ulipo. Mura data lada dara na kasekerele belala. Wale ambao mnanena kwa lugha najua mpo, basi hebu nena, nena, nena. Unaponena wewe unamfanya mwenzako, inakuwa kama unamchochea mwenzako, naye anakuwa kama vile ambavyo sisi tunapomwaga maji kwenye mpira kwa ajili ya kuvuta, unaweka maji ya kuchochea menzake, yanaanza kutoka kwa nguvu. Repe rapo rakatata rarakitata neki sakarakatalala repo loborala baba rakotete rakatikoko mosirala balala. Na wewe unayenena kwa lugha, jua ukinena kwa lugha unaomba vizuri, unaomba vizuri. Neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kwa lugha tusiyoielewa, na Mungu anayejua nia ya Roho anasikia na kuelewa na anatupa yale tunayohitaji. Sante Mungu Baba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Barikiwe Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu wa Mungu. Sante wewe uliokuja kumtukuza Kristo katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi tena kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi mimi naenda kukaa, nimkabidhi mic mama.
Damu ya